Niambie kipenzi.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio. Jambo gani?
Mwenzio naboeka kukaa nyumbani peke yangu.
Mke wangu, unaboreka vipi wakati TV ipo, kingamuzi kimelipiwa?
Hapana, siwezi kuongea na TV.
Kwa hiyo una suggest tufanyeje?
Ningeomba unitafutie hata mdada wa kazi nikae naye.
Ah, hilo la dada wa kazi naona ni mapema sana. Labda ungekuwa mama kijacho kidogo ningesema ita make sense. Lakini usiwe na shaka. Mi nitapiga simu nyumbani kuulizia kama kuna mtu yuko free pale. Atakuja kukaa, atakuja tutaishi naye hapa.
Sawa, nitafurahi.
Okay, si ndio hilo tu.
Ndio hilo tu.
Basi kuwa na amani.
Sawa, basi ngoja nikakuandalie chakula.
Fanya hivyo, kweli nina njaa sana, yani nina njaa kweli.
Usijali.
Okay, hapa sasa ni mche kidogo hapa.
Halo.
Halo kaka.
Mdogo wangu mwenyewe.
Poa, habari kaka?
Salama kwema za nyumbani hapo.
Ah, huku nzuri, sijui huko.
Ah, mzima sijui wewe kaka.
Mimi niko poa tu. Niambie ratiba yako iko vipi?
Ah, ratiba yangu mimi sasa hivi tu nipo nyumbani, chuo tushafunga, kwao nipo tu, sina kazi yoyote nyumbani hapa.
Basi njoo utembee nyumbani basi.
Ah, kwa hiyo uko peke yako huko, mimi nije kaka?
Ah, mimi nipo lakini pia shemeji yako yupo.
Ah, basi itakuwa vizuri zaidi nikija niwasalimie nikaekae pia kidogo, au unasemaje?
Hilo ndo la msingi na ndo maana nimekupigia simu.
Kwa hiyo analalamika mpweke, anataka mtu amsalimie story.
Basi mimi naweza kuja kwa sababu mi huku nipo tu blaza, sina kazi yoyote, kwao naweza kuja tukawa tunabadilishana mawazo, nampa company.
Basi haina shida, ngoja nitakufanyia utaratibu wa nauli hapo.
Eh.
Kwa hiyo anabaki mwenyewe muda wote.
Ah, kuhusu hilo haina shida mi blaza, mi naweza kuja tu vizuri yani, naweza kuja tukawa tunabadilishana mawazo huko, sio mbaya.
Haya, basi nitafanya utaratibu wa kutumia nauli.
Ndio.
Alafu ili uweze kuja. Ah, nashukuru sana kaka.
Haya, poa. Msalimie bi mkubwa.
Haya, haina shida.
Na nitampigia simu nimjulishe asije akaona tumefanya mambo kinani.
Ah, sawa, haina shida kaka, usijali.
Poa basi, nikuache ujiandae andae.
Haya, sawa.
Haya, okay, poa. Wow.
Mume wangu, wapi tena saizi?
Ah, unajua wakati umeenda kuniandalia msosi nilikuwa naongea na dogo. Kwa nimempigia simu hapa inabidi nimtumie hela aje. Kwa sababu anasema sasa hivi amefunga yupo likizo. Naona sio mbaya akaja tukaishi naye hapa kwa muda.
Basi sawa, vizuri.
Okay, sawa. Basi.
Anaweza kufika leo leo.
Sijajua kwa sababu nimemshtukiza kwa taarifa. Sijajua kama atakuja leo au kesho, sijajua.
Basi sawa, kuwa makini.
Basi poa, mimi naenda kutuma, lakini sasa cha msingi umwandalie ile room.
Ah, usijali.
Na.
Odi. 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 Odi.
Shemeji yangu, karibu.
Habari yako shem?
Salama shemeji, karibu.
Ah, asante za siku.
Nzuri.
Ah, nimegonga mlango sana geti ila sijaona nikija kufunguliwa.
Hamna mtu. Karibu ndani shemeji.
Ah, asante sana shem.
Karibu shemeji yangu.
Asante shem.
Karibu shemeji yangu.
Asante shem.
Jisikie upo nyumbani.
Ah, asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Nzuri, sijui za kwenu.
Ah, huko nyumbani salama kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Mama jambo.
Mama jambo, yuko poa kabisa. Sijui nyie hapa.
Si salama.
Oh.
Wazima kabisa tupo.
Jambo jema.
Karibu sana.
Asante sana shemeji yangu.
Nilijua utakuja kesho. Hatuja kuandalia chochote saa hizi.
Mi blaza alivyonitumia tu nauli, nikaona si vibaya kuja leo leo. Naona alafu isitoshe nimekaa tu nyumbani pale, sina cha kufanya, nipo nipo tu nikaona sio mbaya nije.
Karibu sana.
Asante shem. Vipi blaza yuko wapi?
Kakako utamweza shemeji yangu? Akitoka hapo nje ya geti tu kurudi kwake mpaka nianze kumtafuta tena mimi. Kakako utamweza tena akitoka. Ila subiri nimpigie simu nijulishe kama umefika, afu nijue yupo wapi pia.
Ah, basi sawa, sio mbaya.
Sawa.
Ah, ndugu yangu.
Niambie kama shwari kama kaa.
Shwari, inakuwaje? Kama kaa harakati.
Ah, safi kabisa, niambie.
Shwari. Mbona kwa miguu wakati unasafiri inakuwaje?
Mimi niko mtaani tu nazunguka zunguka hapa na pale. Siwezi kutembea na gari mtaani.
Ah, okay. Ah, huu mguu ulikuwa ni wako. Ndio. Nilikuwa na shida naye kidogo mara moja sababu simu yangu kidogo ina changamoto. Sasa Sasa nahitaji kufahamu siku mbili hizi kama bosi ametafuta ama mimi pia amenitafuta ameshindwa kunipata. Sijui taarifa zote za ofisini zimekaaje.
Kwa taarifa za ofisini mpaka sasa hamna. Na ingekuwepo kwa sababu wewe mshikaji wangu, mimi ningejua namna gani ya kukupata. Ila mpaka sasa hamna taarifa yoyote.
Sasa unajua kazi za kuajiriwa ndugu yangu, ukikosekana kuwa hewani tu mambo yote yameharibika.
Najua changamoto kweli kweli.
Kuweza kutafuta kabisa.
Ah, sijapata simu yoyote kutoka kwake. Ah, tena una bahati. Ah, nikajua bosi anapiga. Wife.
Ah, sawa, msikilize basi. Basi.
Halo wife. Uko poa?
Niambie.
Uko wapi mpaka saizi?
Ah, nimetoka kutuma hela hapa, nimekutana na Niki, tuna mazungumzo kidogo.
Mazungumzo gani mpaka saizi?
Ah, mke wangu, mazungumzo ya kazi tu kawaida. Niambie.
Sawa, shemeji amefika kuanzia muda. Kwa hiyo fanya urudi nyumbani.
Ah, poa, haina shida. Haya, poa, haina shida.
Sawa.
Haya, poa.
Haya.
Shemeji hajaacha tu wivu wake bado.
Ah, wanawake si unawajua ndugu yangu. Wanawake hawakui.
Sio mbaya.
Mm.
Kamsikilize.
Ya, hata hivyo kuna mgeni amefika.
Okay.
Kwa hiyo mimi ngoja nielekee huko.
Basi kwa cha msingi zingatia basi mawasiliano. Kupata taarifa zozote utanicheki huko pale.
Wewe usijali ndugu yangu.
Haina noma.
Mimi na wewe tena. Ah, kijana.
Ah, blaza.
Niambie.
Ah, freshi.
Kwema?
Kwema za siku.
Safi, uko poa?
Ah, niko poa.
Vipi, umekuja muda?
Sijaja muda mrefu sana ila nilikuja mida fulani hivi.
Okay.
Vipi blaza?
Fresh michakato.
Ah, hivyo hivyo tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Niambie.
Ah, fresh blaza, hongera blaza, upo vizuri, umejipanga.
Kwa nini?
Ah, sinaona mambo.
Ah, kawaida tu mdogo wangu.
Da, hongera sana.
Vipi chumba amekuonyesha?
Ah, chumba bado hajanionyesha. Nahisi shemu itakuwa amechoka sana. Kwa hiyo bado hajanionyesha.
Ah, okay. Basi hamna shida, tunaweza tukaenda huko.
Ah, chumba.
Nikuonyeshe chumba mpaka utalala.
Ah, basi sawa, haina shida.
Haya.